Yeah, the King Genius everybody. Nataka niwataarifu ndugu zangu, kuweni mkao wa kula, kwa sababu niliwaambia nitafungua app yangu kwa sababu ya sababu za ndogo ndogo ambazo tunazifanya kwa kisasa, ili mradi mpate vitu konki, kwa sababu nina vitu vingi sana vya kushare na nyie, lakini sheria za TikTok hivyo vitu nikivitoa akaunti yangu inafungiwa mpaka najiogopa, kwa sababu mambo mengi kwangu hamjapata. Haya ninayowaambia au haya ninayowaonyesha ni robo ndogo, sijawafundisha mambo ya ndani kabisa mpaka ya ulimwengu wa roho. Sawa, mimi nitakuja nikishafungua hapo, nitakuja kuwafundisha kwa kuonyesha kwa vitendo ni jinsi gani unavyoweza kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Achana na kisayansi, unaona kabisa kwa kutumia akili au kwa kutumia nguvu fulani. Kuna mambo mengi ambayo mimi nikiyafundisha hapa TikTok wanakataza. Sasa ninakuwa sina huru. Ndio maana najitahidi sana ndugu zangu nifungue app yangu ambayo nitawahamisha huku. Nyie mnaotaka ngumu ngumu zile, hey, waganga mwaka huu watakuwa hawana kazi. Nikiwafundisha ngumu ngumu, hata kama ulitupiwa uchawi unaufungua mwenyewe, ulitupiwa majini unayafungua mwenyewe. Sasa hivi vitu inatakiwa nionyeshe na vitendo na mifano hai. Sasa kwa mfano hata nikisema naonyesha mnyama fulani afanye hivi, hawataki, yani damu, vitu vya moto moto. Yani TikTok wana sheria ngumu sana, wana sheria ngumu sana. Na bahati nzuri au bahati mbaya, mimi hizi clip ninazotoa huko mnakoona Insta, mnakoona YouTube, kuna vijana wanazitupia. Ninapenda kwamba ninachokionyesha hapa kote kiende, sio eti nikae hapa nirekodi hivi kwa sababu ya kuogopa hivi, hichi nikirekodi hivi, hapana. Kwa hiyo nitakuwa na app yangu, vitu vyangu konki utavipata kwenye app yangu, utavipata na huko kidogo kwenye Insta, huko YouTube, Twitter, huko kidogo wasumbui, lakini TikTok wana sheria ngumu sana. Maybe naona labda TikTok wanawaweza sana, labda comedian kidogo ndo wanaenjoy, lakini kwa sisi ambao tuna vitu ambavyo da, jamani, nikifungua app yangu mtaelewa Genius ni mtu aina gani. Nina vitu vya kuwaonyesha nyie mkafanya, alafu vitu naviona hapo hapo kama miujiza. Lakini sasa nikisema nivitoe, TikTok sheria zao, akaunti hii inakuwa shida. Na mnakumbuka mimi akaunti yangu isingekuwa hapa, mimi nilikuwa nishapiga like huko milioni na followers walikuwa wanaenda milioni huko, lakini nimefungiwa mara ngapi? Nimefungiwa mara 5. Na hii yote ni kutokana tu na klipu zangu. Sasa ninakuwa ninaogopa kila siku kurudi nyuma, ila nikifungua hapa mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia usisahau kwenda kutafuta akaunti imeandikwa Tazi Genius Investment. Hiyo pia ni akaunti yangu ambayo nitatupia vitu vyote. Ifollow,